Ya, niwakumbushe vijana wote mnaopiga punyeto, kupiga puli, kujichua, kuangalia picha za uchi, picha za ex, picha za utupu. Kuna uwezo wowote unaweza kuwasaidia isipokuwa ni uwezo wa juu sana ambao uko ndani ya jina la Yesu. Uwezo wa juu sana uliomo ndani ya kumwabudu Mungu. Mimi nawakumbusha tu kwamba nje na kumwabudu Mungu kwa namna iliyotakiwa, sio tu kwenda kanisani tu, kwenda tu unaenda tu wanakwaya wenyewe unaoenda kule kanisani kwenyewe ni malaya, wanavaa tu vimini, wanavaa kimalaya kanisani, wanafundisha mafundisho ya malaya, wanakufundisha tu naona unaenda. Ni vitu ambavyo havitakufikisha popote. Kitaka kuamini uwezo uliomo ndani ya jina la Mungu, uamini huo, ufuate huo, ushike huo, huo ndo uongozi wako, yawe ndo maisha yako, kiwe ndo kila kitu kwako. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, Petro anasema ya kwamba kwa maana hakuna jina jingine chini ya jua litupasalo wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Wengi wenu mna maisha ambayo mmeokoka ila bado sijui mnapiga punyeto, mnazini, mnajizini kwa sababu hamkujui kuokoka. Kuokoka ni kanuni. Kuokoka ni kanuni. Yaani sio tu kuokoka huko ambako unaongozwa sala ya toba, lakini bado unapita kwenye mitandao, unaangalia vitu vichafu huku bado una maisha machafu, ukasema mimi nimeokoka, mbona hata mimi nimeokoka ila bado napiga punyeto. Hujaokoka. Kuokoka ukujui wewe, ukujui kuokoka. Yohana anasema kwamba kwa kuwa wale waliozaliwa na Mungu hujilinda na maovu, wala shetani hawagusi, wala mwovu hawagusi. Huwezi ukasema umezaliwa na Mungu au waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, wakati dhambi yenyewe hujilindi nayo. Ili useme umezaliwa na Mungu, lazima kwanza dhambi yenyewe ujilinde nayo. Ujilinde nayo vipi? Umeokoka, unajijua kabisa wewe zinaa imejaa kichwani. Anza kujitenga na hiyo mitandao, block namba zao mabinti uliokuwa na mahusiano nao. Epuka mazingira hayo ya upweke upweke atakayokufanya uanze kupiga punyeto. Patikana sana kanisani, soma Biblia, omba, funga siku nyingi. Sio siku mbili tatu, funga siku nyingi, siku nyingi uwe haulagi wewe, unatafakari Mungu. Tunakwambia, nakwambia wewe kijana, wewe binti, ndio maisha ambayo utakuja uishinde zinaa na utembee juu yake.